Says it corrects us when we are wrong and teaches us to do what is right. Glory be to Jesus. Bwana asifiwe sana. Read the whole counsel. Read the whole law. Bwana asifiwe. Soma kabisa. Ambia mwenzako, ponda, ponda, ponda kabisa neno la Mungu. Amen. Swallow it. Accept it. Let it correct you. Let it make you. Bwana asifiwe. We have said it is a life-changing word. Amen. The word of God is life-changing. Allow it to change you. Blessed be Jesus Christ. Kwa sababu chochote ambacho Mungu aliinspire watumishi wake wakifanya kwa maandiko ni cha kweli. Amen. Say in the name of Jesus Christ, I accept all scriptures in Jesus' mighty name. Usisome neno la Mungu ukipita pita. Amen. Kuna wakati nilikuanga hivyo kitambo. In the beginning, wakati nilianza kutembea na Mungu, mimi I was good in kupita pita. Ninapata ambapo neno la Mungu limeniarrest. Ha! Na ninasema nitasoma hii chapter yote ikiwa inaniarrest hizi zote na niko nazo kutoka verse 1 and 36. Mimi hapa niko hapa, yani mimi nimejaa kwa hii page. Na nivumilie. Na kwanza vile neno inaenda ndivyo inaendelea iki amplify, iki intensify. Nafika hapo mimi ninawacha kusoma neno. Na kuna wale watu wako hapo hata saa hii. Kati unafika kwa neno ambayo inakuarrest, you don't read it. May you be delivered in the name of Jesus Christ. Because the moment you keep ignoring some chapters of the Word of God or of the Bible, hivyo ndivyo unaendelea kupotea barabara. Bwana asifiwe sana. Accept the word of God. Amen. We read in the book of Psalms chapter 55 verses 22. Hiyo sasa ni kwa mambo ya the word of God is our life sustaining. Wacha tusikie hiyo. It was all about life changing, and we have seen how the word of God changes our lives when we take use of it. The name of Jesus. Now, Psalms 55 verse 22. Tusome neno la Mungu. Psalms 55:22. Thank you, Holy Spirit. Rakatalabazosa paradagadesh. Salama rohoni, ni salama rohoni mwa. Oh, salama, salama rohoni, ni salama rohoni. Oh, salama, salama rohoni, ni salama rohoni. Oh, salama, salama rohoni, ni salama rohoni. Oh, imba nami salama, salama rohoni, ni salama rohoni. Oh, salama, salama, sema rohoni, ni salama rohoni. Oh, salama, salama, rohoni, ni salama rohoni mwangu. Thank you, Holy Spirit. Now, we said the word of God is life sustaining. We read here. Give your burdens to the Lord, and he will take care of you. He will not permit the godly to sleep and fall. Oh my God. Say amen.
Say, "I will not sleep and fall." Shout it again. I will not sleep and fall. Again, say, "I will not sleep and fall." Bwana asifiwe sana. Why? For he will take care of me. Glory be to God. The word of God is a sustaining, it will sustain our lives. Amen. God sustains us by his promises. Hallelujah. And remember, whatever the word of God has said is true. Oh God. Bwana asifiwe. God is not a man to lie, brethren. He have said in his word, he will heal the sick. And surely we have seen him heal. Glory be to God. Amen. Kumaanisha anaweza kutukubali tuteleze, lakini hata ngojea tuanguke. Amen. Kwa nini Mungu atakubali tuteleze for once a while? Amen. So that we can get a testimony. The Bible says that all these things are written for our glory be to God. Everything in the Bible is written for our learning. Kumaanisha, he will allow us to sleep. He will not let us fall. Amen. So that wakati Mungu atatushikilia na tusianguke, wale wengine watakuja waslipe or wasleep, we will tell them tulikuwa hata sisi kwa hiyo hiyo situation, but God rescued us by his heart. Bwana asifiwe sana. We will give a testimony that my brother, my sister, hata kama hauna pesa, kuna wakati sikuwa nazo for 10 years, believing God for a door and he did it. So, uko na mamlaka ya kumwambia, it is for a while. Bwana asifiwe sana. It is for a while. Mungu atangoja uangamie. Glory be to Jesus. So, godly, okay, he will not permit the godly to sleep and fall. Kumaanisha, he can permit you to sleep. Si ndio, eh? But he will not let you to be destroyed. Bwana asifiwe sana. Atatukubali tuingie kwa majaribu, but he will not let us temptation to overcome us. Blessed be God. Kwa sababu gani? Ndio tupate mambo ya kuambia wale ambao watakuja nyuma yetu. Ndio tupate mambo ya kuambia watoto wetu. Bwana asifiwe. Ndio tupate mambo ya kuambia wazazi wetu. Hallelujah. Blessed be Jesus. Give your burdens to the Lord. He will not, he will take care of you. Oh, God will take care of me. I trust in his word. I trust in his word. He will surely take care of my family. He will take care of our children. He will take care of your needs. He will take care of you in the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Ni nini hiyo Mungu ambayo atashughulikia? Kama gani ile ambayo hakushughulikia? Oh God, we have a sweet God. He cares for us. He does not permit us to sleep and fall. Amen. It means when I sleep, I will not fall. Blessed be God. Bwana asifiwe sana. Kulingana na mimi hapa, kuteleza si shida. Shida ni kuanguka. And now, I have a promise. I will not fall. Amen. You will not also fall in the name of Jesus Christ. I said you will not fall. That financial crisis will not destroy you. The mighty name of Jesus Christ.